Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa mbalimbali, na waita waheshimiwa, hamjambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania ili niwafahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Hichi ni kituo ambacho unaweza kuamini kwa sababu tuna hakiki kabla ya kuleta lolote lile hewani. Taharuki ya maandamano hatari ya taifa la Tanzania imeanza kutanda huku polisi Tanzania wakiingilia kati maandamano hayo. Ikumbuke kwamba yamekuwa yakisemekana ya kwamba kuna maandamano tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025, Jumanne ijayo. Sasa maandamano haya ni kama yapo kulingana na zile ripoti ambazo tunaendelea kuzipokea katika meza yetu ya habari. Kulingana na mwanaharakati ambaye anaitwa Hilda Newton wa Tanzania, ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii kwamba Watanzania waishio nchini UK watafanya maandamano Disemba 9 mwaka huu 2025 nje ya ubalozi wa Tanzania nchini UK. Kumaanisha wale wa Tanzania waishiao katika taifa lile la UK wamejipanga, wamejitayarisha kuhakikisha ya kwamba ikifika 9 mwezi huu maandamano yataanza kutanda rasmi. Kumaanisha shughuli zote za maandamano UK, haswa kwa Watanzania wale ambao wanapangisha pale, wameweka mikakati ya kutosha kwamba nao watajumuika na Watanzania wengine wale ambao wako ama wapo katika taifa la Tanzania kuandamana siku hiyo. Ikumbuke kwamba maandamano haya yamepangwa kuhakikisha ya kwamba mabadiliko katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, umetazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na ukaribisha ingia na viatu ili uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama, sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Kwa hivyo maandamano yameanza rasmi kwa sababu yametangazwa kwamba katika taifa lile la UK Watanzania ambao wanaishi pale watakuwa wanaandamana nje ya ubalozi wa Tanzania. Lakini polisi Tanzania ama jeshi la polisi wameweza kuingilia kati na kuzungumzia mambo ya maandamano hayo ambayo yamepangwa na vijana wa Gen Z katika taifa la Tanzania. Kuna barua ambayo imeweza kuachiliwa ama kutolewa kupitia msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Ni kipi hiki ambacho wamezungumza? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile unavyotazama hewani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani na ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Barua hii imeandikwa ikisema ya kwamba taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda maisha ya watu na mali zao sambamba na kuhakikisha hali ya amani, utulivu na usalama unaendelea kuimarika nchini. Pia limeendelea kuzuia uhalifu sambamba na kuwakamata wale wanaofanya makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya kimtandao kama yale ya wanaoendesha makundi mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya kuhamasisha uhalifu na kuwachukulia hatua kama sheria za nchi zinavyoelekezwa. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi.
Wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo tarehe 9 Disemba mwaka huu 2025, kwa sababu maandamano haya yamepangwa Jumanne tarehe 9. Sasa polisi wameingilia kati na kusema ya kwamba haya ndio wamekuwa wakifuatilia. Hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, mtu yeyote anayewasikiliza na akaendelea kuwasikiliza, wanahamasishana kufanya mambo yafuatayo. Sasa polisi wamechunguza na kubaini haya. Number 1, siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 Disemba mwaka huu 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha, kwa maana rahisi watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo ambalo wamekusudia. Kumaanisha, kulingana na polisi wanasema wale waandamanaji watakuwa na silaha. Hayo ndio wanaendelea kuzungumziana ama kujuliana vile hali itakuwa tarehe 9 Disemba mwaka huu. Namba 2, kupitia mtandao wa klabu mbalimbali za mitandao wanahamasishana ili kusiwe na shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. Namba 3, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Hiyo ni polisi inadai kwamba waandamanaji wanaenda kuchoma ili kama njia moja ya kuzuia mawasiliano kuendelea. Number 4, wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandari. Number 5, siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchini. Number 6, wanahamasishana kama vijana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. Number 7, uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. Pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuta ama wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. Namba 9, wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanahamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huku mitaani ama huko mitaani. Namba 10, wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wafike kwenye mitaa yao, kwani watawashughulikia ipasavyo. Namba 11, wengine wanaosema hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu na siku zilizofuata, hivyo watahakikisha tarehe 9 mwezi wa 12 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao. 12, wengine wanauliza wanaohamasisha maandamano yasiyo na kikomo ni haki ya aina gani hiyo? Kwa sababu huwezi kujitangazia haki ambayo inavunja haki za wengine kwa kuwazuia wasiendelee na shughuli zao hasa zinazowapatia riziki ya kila siku, kwani mtu anapotoka na akajishughulisha katika shughuli halali ndiyo mkono unaingia kinywani. Ukinizuia kutoka unavunja haki zangu na unataka kuniua mimi kwa njaa pamoja na familia yangu au wategemezi wangu. Namalizia nikisema ya kwamba hii ni barua ambayo iliweza kuachiliwa na kituo cha ama msemaji wa polisi, akimaliza akisema ya kwamba maandamano yasiyo na kikomo maana yake unataka bidhaa zisifike kwenye masoko halafu tule nini? Hayo ndio yanayoendelea na yanayohamasishwa kupitia mitandao ya kijamii na kwa njia zingine, na yanasikika kila siku na kila mtu, na yanaleta hofu kwa jamii. Hii barua imeachiliwa ama imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kwa hivyo polisi hivyo ndivyo wameweza kuzungumza, kumaanisha maandamano ya tarehe 9 yapo, lakini polisi wameweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hayo yote yamezuiliwa kwa sababu yataleta hasara kubwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi wa masuala haya yanaendelea kule Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.